Mkubwa unaendelea mrefu. Mjadala huu umefika mahali umewachanganya Watanzania, na nawasihi msiamini kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekula kiapo eti atafanya jambo ambalo halina maslahi na nchi yake. Haiwezi kutokea. Kama rais tangu amechukua usukani amefanya yote haya aliyoyafanya, kwa nini akaenda akauze bandari? Kwa sababu ipi? Ili apate nini? Na ukisikiliza huu mjadala, usikilizeni kwa makini, na mmeshausikiliza wote, tunaotetea, wanaopinga, wanaokosoa, hakuna anayesema kwamba kusiwe na uwekezaji hata mmoja. Wote wanakubali kwamba kuna haja ya kuwekeza, na lengo ni moja tu, kuongeza ufanisi na kuongeza mapato.